Vya dharura vya Seneti wiki ijayo tarehe 29 mwezi huu. Kwenye vikao hivyo Seneti inatarajiwa kupitisha Kamati ya Kitaifa ya Mazungumzo ya Uwiano. Haya yanajiri huku wajumbe wa mazungumzo hayo wakikongamana katika ukumbi wa Bomas kuendelea na mazungumzo. Stanley Lugaria na taarifa kamili.
Kamati ya Kitaifa ya Mazungumzo ya Uwiano inayoongozwa na mbunge Kimani Ichung'wah na Kalonzo Musyoka katika ukumbi wa Bomas imeweza kuafikiana kukutana na kusaini mfumo wa mazungumzo yatachukua mnamo Jumatano juma lijalo, baada ya kuafikiana kwa pamoja kabla ya kuipa umma nafasi kuwasilisha hoja zao kwenye mazungumzo hayo.
Kusema kweli tu, hata hayo tumeyajadili na kila mmoja hapa ana hakika kwamba mazungumzo hayo yana umuhimu mkubwa sana. Kwa hivyo yale ambayo yanazungumzwa huko nje hatuyajali sana. We may take note, we may express concern, but we are operating on the basis of utmost good faith. This is an important national exercise, and it will be good for any leader who wishes well for our motherland to stand properly guided. We are as a team operating as if nothing has happened outside there.
Hii ni baada ya kamati hiyo kwa pamoja kukubaliana na mfumo uliowasilishwa na makundi ya kiufundi kutoka katika mirengo yote miwili.
We are here because we have clear instructions to be here, and so we should not send any fears to anybody that we may in any way be wanting to stay away or not be party to this. So we are here legitimately and with clear instructions. And as long as you see us here, please don't take too seriously what you hear outside of this meeting.
Aidha, spika wa bunge la Seneti Amason Kingi aliwaandikia Seneti kuwataarifu kuhudhuria vikao maalum Jumanne juma lijalo ili kuidhinisha mazungumzo ya uwiano. Stanley Lugaria, Look Up TV.